Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu itakayoongozwa na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Wakati ule Yesu aliingia tena Kapernaum, ikasikiwa ya kwamba Yesu alikuwa nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilokuwa amelilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu asema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani kusamehe dhambi. Hapo akimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari fupi ya neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Dhamiri kuu ikiwa uponyaji kutoka kwa Kristo unahitaji juhudi binafsi. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo leo anadhihirisha kuwa anayo mamlaka duniani ya kusamehe dhambi na kuponya. Kwa hakika neno la Yesu linaponya. Ndugu zangu katika Kristo, kabla na wakati wa Yesu, Wayahudi walichukulia maradhi kama matokeo ya dhambi. Kwa hakika Yesu ni Masia anajidhihirisha kwa miujiza hata kuweza kuondoa dhambi. Marko mwinjili anaweka bayana namna gani Wayahudi hawakumfahamu Yesu kwa simulizi ambalo limepelekea waandishi kuwa na shaka juu ya uwezo wa Yesu wa kusamehe dhambi. Yesu ambaye tunaamini kuwa ni Mungu kweli na mtu kweli, jamii ya Kiyahudi haikutambua umungu wake, na hii ilipelekea kutokubalika kwake katika ile jamii, hata kupelekea kifo chake msalabani. Yesu anawaambia anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Kwa kudhihirisha hilo, anamwambia yule mwenye kupooza ajitwike godoro lake aende nyumbani kwake. Ndugu zangu, taifa la Mungu, katika jamii zetu yawezekana ikawa mimi au wewe au ndugu zetu Tumeshuhudia watu walio na matatizo kama tatizo alilokuwa nayo huyu ndugu yetu mwenye kupooza. Hivyo tunajua namna gani wanahangaika, namna gani wanateswa na maradhi hayo. Wapendwa taifa la Mungu, ni jukumu letu leo kujikita na kutafakari juu ya somo letu katika maisha yetu. Ningependa tujiulize ndugu zangu, je, tunamuona Yesu kama nani? Je, tunamuona Yesu kama binadamu tu wa kawaida au tunamuona Yesu kama Mungu kweli na mtu kweli? Je, miujiza yake inagusa miili yetu tu au inagusa na roho zetu? Yaani, tumekuwa waanga kutafuta miujiza ya nje tena ya papo kwa papo na kuacha roho zetu katika majeraha daima. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu daima amekuwa daktari wa magonjwa yote enzi na enzi hadi nyakati zetu. Kama alivyomponya yule mwenye kupooza na kumsamehe dhambi, nasi tukimwendea kwa imani atatuponya kwa hakika. Kristo anafanya hivyo kwa kutambua kuwa binadamu ni mwili na roho. Hivyo anatufundisha sisi sote kujali tu si afya ya miili yetu bali na afya ya roho zetu. Wapendwa taifa la Mungu, ni mara ngapi mimi na wewe au jamaa na marafiki zetu wanapatwa na magonjwa ambayo kwa namna moja au nyingine yanasababishwa na upoozo wa imani? Yaani vitendo kama kutohudhuria ibada, masengenyo, uvivu, uasherati, dhuluma, rushwa, uvuguvugu wa imani na kutojali jirani. Ndugu zangu katika Kristo, Kristo leo anatualika sote tumwelekee, tuwe tayari kuonesha nia zetu njema, kutaka kuponywa na kusamehewa dhambi, ili atuamuru tujitwike magodoro yetu na kwenda nyumbani kwa Baba. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kutambua amepooza katika lipi na kuwasaidia wengine ili tupate msamaha na uponyaji. Daima tuwaze Ukristo wetu unajidhihirisha kwa majina ya Kikristo au matendo yetu. Je, ni mara ngapi mimi na wewe tunawaleta kwa Yesu watu waliopooza kiimani? Au tumekuwa vinara wa kusema Yesu hana mamlaka ya kusamehe dhambi? Kristo anamponya mwenye kupooza kwa kuona utiari wake na imani na jitihada za wale waliomleta kwake. Ndugu zangu, sisi sote tuna jukumu la kuthubutu kuwarudisha kwa Kristo na kuwakumbusha misingi ya imani yetu ambayo ndiyo godoro lao, ili Kristo awasamehe na kuwarudisha kwa Baba. Wapendwa taifa la Mungu, msamaha ni dawa ambayo kila mmoja wetu anahitaji. Msamaha ni kipimo cha upendo, kisima cha imani na kilele cha matumaini kwa wanadamu. Ndiyo maana Yesu anaambatanisha uponyaji wa maradhi ya mwili na msamaha wa dhambi. Rejea Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 5. Msamaha ni mwanzo mpya. Sasa tunayo ajira ya kudumu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kukubali kuajiriwa katika shamba lake. Tukiishi Ukristo wetu vizuri, hakika hatutapungukiwa na chochote. Daima Mungu atakuwa upande wetu. Cha kutambua ni kwamba haya ni maisha ya kujitoa sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Barnabas Onesimo Gatawa, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, mwaka wa kwanza wa teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.